Yes, niko na dada yangu Irene Paul. Kwema?
Kwema.
Ah, sister, nimekutafuta. Sijui tangu mwezi wa ngapi umetoka Korea mpaka leo.
Nimerudi mdogo wangu, nimekufikia leo, tuko pamoja.
Ah, leo si kama bahati tu kwenye tukio la Showmax.
Kweli.
Sawa. Hongera sana, nimeona. Kwanza tuzungumzie ujio wa Showmax Tanzania kama producer, kama msanii, unaizungumziaje hii?
Ni channel ambayo imekuja kutusaidia kupiga hatua zaidi tukiwa kama industry kwenda beyond our boundaries kama Tanzania, kama Afrika. Ni sehemu ambayo tumeongezewa platform nyingine ya kuweza kuelezea stori zetu katika ukubwa. Tunajua kwamba ina watu Afrika na watu hao yamkini wanaweza kawa hawajui Tanzania ni nini, lakini kupitia Showmax Tanzania tunaenda kupata mileage zaidi. Kazi nyingi pia, ukiacha kutanuka, kazi nyingi pia, ajira, creativity, kwa sababu tutakuwa tuna compete na mataifa mengine. Hatutapeleka kazi za kinyonge, hatutatengeneza kazi za kinyonge na watu watataka kuji upgrade hivyo hivyo. So kwangu mimi naona kwamba ni wakati mzuri. Ukiangalia kama mimi imenipatia fursa sasa hivi, nilikuwa producer, nikawa actress, and now I'm a new host in town. Hello.
Hapo kwenye host nimeona kuna show mpya, reality show inaitwa Wa Milele, masuala ya ndoa sijui nini. Hebu kidogo tuizungumze hii.
Wa Milele inahusiana na wanandoa ambao wameoana. It's a reality show, sio watu wa kufoji. Na inahusiana na wanandoa ambao wanapitia changamoto mbalimbali, wanaoamini kwamba wao kifo peke yake ndio kitawatenganisha. Lakini kupitia reality show na jinsi ambavyo imetengenezwa na producer wangu Kefa, imewekwa katika sehemu ambayo wanandoa hao watafikia stage wajiulize, hivi huyu aliyenioa ndiye au siye? Na mke naye anajiuliza, huyu niliolewa naye ndiye au sio? Siri nyingi zitafichuka kwa wale wanandoa ambao wanajihisi wanajuana, kumbe na kila mtu ana changamoto yake. Mwingine ana changamoto ya mapenzi, mwingine ana changamoto ya mama mkwe, mwingine kipato, yani changamoto ya uzazi. So all these things ni vitu ambavyo ni vigumu. Tunaona wanaume wanaongea vile vitu, kuna sehemu wanaume wanalia, wanaongelea vile vitu ambavyo hawawezi kuviongea, na walikuwa na kaza mara ya kwanza, lakini mwisho wa siku ikabidi waviongee. Na kubwa kuliko yote, kupitia show hii tunawafanya wafanye maamuzi. Je, unataka uendelee au uache? Lakini wanapata usaidizi kutoka kwa mwanasaikolojia na watu ambao wako pale experts wa mapenzi na ndoa kama mimi, tuko pale kuwashika mkono, kuwaongoza just to make the right decision na kuhakikisha, je, walionayo ni wa milele?
So lengo ni kuboresha ndoa zao au ni kutoa zile siri ambazo pengine ulikuwa uzijui kuhusu mwenzako ukazijua sasa?
Lengo kubwa ni kusaidia katika ndoa, kama ni kutoa siri ama kuboresha. Maanake katika kutoa siri kuna kuvunja na kujenga. Siri zingine kama ulikuwa hujui ukaijua utataka kuvunja. Siri nyingine kama ulikuwa unaijua ukaja utataka kujenga. Umenielewa? So ni katika kuwekana uwazi kati ya wanandoa, kujua maamuzi walioyafanya ni sahihi. Sisi ni kuwawekea ukweli halisi wa ndoa zao, kwamba wewe unahisi unamjua huyu, lakini mwenzako nyuma ya pazia anatuambia hivi. Alafu mwisho wa siku wewe ndio ufanye nini? Maamuzi. Utaendelea ama utabaki?
Nawaza hapo kwamba mtakuwa mnafanyaje ili mpaka huyo bwana harusi au bibi harusi kuweza kufunguka mpaka zile siri zikafahamika. Najiuliza maswali mengi sana kichwani. Maana wengine ni wasiri sana.
Producers wangu wametumia akili nyingi sana. Tumetumia hadi wanasaikolojia wa ukweli waliosomea. Kwa hiyo imebidi saikolojia ya watu itikiswe. Vya sirini vimebidi vivumbuliwe. Mmenielewa? Majumba yale mnayoona kuta nne zikavunjwa kila kitu katika jumba letu. Mmenielewa? Maana tulikaa nao katika jumba. Lakini kutaka kujua tulifanyaje, inabidi uangalie show.
Hakuna namna.
Hakuna namna. It's one among the best shows. Haija fake. Tanzania imezoea sana show za kufake. But this one is
Hao ambao walikuwa wanalia hao wanaume kwa haraka haraka wengi walikuwa wanalia kwa sababu gani?
ndo muangalie show sasa. Jamani, ndo muangalie. Hata ukiangalia katika opening yangu pale utaiona. Kuna mmoja anasema, hivi mke wangu Anampigia mamangu simu, anamtukana matusi. Sasa unadhani ni hicho kitu, kuna kingine nyuma. You understand? So kuna family traumas nyingi sana ambazo tumezifungua, na ndio maana ninasema kama mtu ana ndoa aangalie hii show. Kama anataka kuingia kwenye ndoa aangalie hii show. Unaweza ukaachana na demu wako, mshikaji wangu. Hey, ujui.
Mambo ni hatari. Nataka nijue nani ambaye alikuja na hili wazo la wa milele.
Producer wangu namuongelea Jerry pamoja na Kefa.
Okay.
Kefa Igilo pamoja na Jerry Onasa.
Kama hosti ile kuchukua inakuchukuaje ukiwa unasikiliza stories za hawa wanandoa, unamuona mwanaume analia kabisa kwako, hebu nipe experience kidogo.
Sio mwanamume anapokuwa analia. Nafikiri mimi nilikuwa na wakati mgumu sana, nilikuwa na wakati mgumu kwa sababu ni maisha halisi. Kuna watu wanapitia matatizo. Kuna wengine wanapigwa, kuna wengine mama mkwe amemfanyia hiki, kuna wengine wanapitia changamoto ya kutafuta mtoto. Nimeshavaa viatu vyao wote. So nilikuwa na wakati mgumu sana sana kwa sababu ni maisha halisi ya watu. You understand? And mimi ni kati ya watu ambao napenda sana usiri. So ilikuwa inanipa wakati mgumu, naona ni watu majasiri kuweza kukubali kushare story zao. Ninaamini baada ya watu kuangalia hii watajitokeza watu wengi kusema hata mimi hiki, hata mimi kile, kupitia show ya Wa Milele. Hawatajiona wako peke yao, kwa sababu matatizo ambayo wameyasema au wanayapitia hawa wanandoa ndio yale yaliyoko katika jamii zetu huko, ila hawa wameamua kujitoa kuyasema.
Ukipewa nafasi ya kumshauri tuseme binti ambaye yupo kwenye ndoa, mwingine ambaye anatamani kuwa kwenye ndoa ili kudumu na mume wake, kwa sababu wewe hatujai kusikia chochote kibaya kuhusu wewe, unaonekana kwako hakuna shida kabisa.
Awe
Yani ni amani muda wote. Hebu kidogo uzungumza nao. Kwa upande wako tunaona mambo yamenyoka, hatuoni shida sisi. Unawezaje kuwa na amani muda wote hiyo kwenye ndoa? Maana wanasema ndoa ndoana.
Bwana we, bwana mimi mambo ya ndoa hata siwezi kuongelea.
Kwa sababu tumefanya show ambayo tunaongea na hao wanandoa.
Sasa si ni reflect mimi. Ukitaka nipatie. Okay. Ukitaka niongee, nisiongelee mimi, mimi nitawapotosha kwa sababu mimi mwenyewe bado najifunza. But ndoa ni kitu kizuri. Ndoa ni jambo zuri, ndoa ni jambo jema. Lakini jambo la ndoa sio la kukurupuka. Make sure kwamba huyo ambaye unaolewa naye usio unaolewa naye sababu ya harusi. Kwa sababu harusi itaisha, ndoa inaanza baada ya kuishi pamoja, ukiamka asubuhi. Na mara nyingi nasema ndoa sio asilimia, sio 50 kwa 50 kama tunavyojidanganya. Ndoa ni 60 kwa 40. Lazima mmoja awe 60, mwingine awe 40, au mwingine awe 30, mwingine awe 70, au mwingine awe 20, mwingine awe 80. Ila mimi ukiniuliza kuhusu ndoa kwa mwanamke, olewa na mwanaume ambaye anakupenda kuliko wewe unavyompenda, atakuvumilia mapungufu yako.
Okay, basi jamaliza, njoo. Njoo kuna okay. Kwa inabidi upendo kwa mwanaume uwe mkubwa.
Upendo. Hata mwanamke anaweza kampenda mwanaume.
Isiwe sawa.
Hata mwanamke anaweza kampenda mwanaume. Hata mwanamke anaweza kampenda mwanaume. Mfano kama mimi.
Wewe Vaa tu kama shida. Vaa miwani unajibu vizuri.
Hapana, hapana, hapana. Mimi napenda mapenzi. Na ninaamini katika mapenzi, napenda kupenda sana na napenda ninavyompenda ninayempenda. Unaelewa? Na napenda anayenipenda anavyonipenda. You understand? You get it? So njia yangu ya mapenzi haiwezi ikawa sawa na wengine. Ila ninachoweza tu kumwambia mtu, aidha ni mwanamke ama mwanaume, Olewa ama oa na yule ambaye anakupenda zaidi au unavyompenda. Why? Kwa sababu ataweza kubeba madhaifu yako kwa upendo badala ya kwa karaha. You understand? Yeah.
Umezungumzia asilimia hapo, mmoja awe na labda 20, mwingine 80. Unadhani nani ambaye ndani ya nyumba anapaswa kuwa na asilimia nyingi kuwa juu ya mwenzake kati ya huyu mwanamke na mwanaume?
Ukiniuliza kibibilia, nitakwambia mwanaume siku zote ni kichwa, na mwanaume siku zote ndiye mtu ambaye anatakiwa kuwa juu, kuongoza familia na vitu kama hivyo, kwa hiyo anatakiwa kuheshimiwa. Na mwanamke ni mtu wa kutii zaidi. Hata katika vitabu vya dini tunafundishwa hicho kitu. Kwenye kazi wanaruhusiwa, I believe that inatakiwa uwe na partner ambaye anaweza akasupport dreams zako, uwe na partner ambaye anaamini katika uwezo wako bila kukufungia, you understand? Lakini at the same time nafikiri siku zote mwanamke nafasi yake itabaki kuwa pale pale, kwamba mwanamke ni mtu wa kuongozwa, mwanamke ni mtu wa kutii zaidi. Yes, so kwa sababu mwanaume ndo ana majukumu mengi ama kazi kubwa katika ndoa, you understand? I believe mwanamke unatakiwa uolewe na mtu ambaye anakupenda zaidi, lakini wanawake tuna huruma, wanawake ni wavumilivu zaidi. Ila bwana asikudanganye mtu, uvumilivu ni kwa mtu anayekupenda, haijalishi mwanamke au mwanaume. Yaani kuna wanaume ambao wanaweza kumvumilia mwanamke sana kwa matukio anayopata. Hata ukiangalia katika Wa Milele utaona hilo. Yaani kuna mwanamume unajiuliza hivi huyu kaka mpaka leo kuna huyu dada anafanya naye nini? Au huyu dada kuna huyu mwanaume anafanya naye nini? Lakini ukam realize kwamba ni mapenzi. Sio nabebana katika mapungufu yao.
Okay. Sababu ya kupendana.
Yes.
Hiyo show lazima niitazame. Naamini kuna mengi sana humo nitajifunza. Sawa. Nilisema nilipokuona nikasema nitakuuliza hili swali kama mwanamke nisikie mtazamo wako ni upi. Kumekuwa na misemo kwamba wanawake wengi kama vile hampendani wenyewe kwa wenyewe, lakini inapokuja kwenye mafanikio, kwenye biashara, lazima kuna kukunjiana. Ya imekuja kwa sababu ya, of course sitakuuliza hili swali ulizungumzie, lakini nitakuuliza kwa upande wa wanawake. Baada ya Nifa yule mfanyabiashara kukosea kidogo, akaitwa na polisi kwenda kuhojiwa nini, yakazungumza mengi sana, ikaonekana baadhi ya wafanyabiashara wenzake wa kike wakifurahia kile ambacho kimetokea. So watu wanasema inaonekana wanawake wengi hampendani, mnakukunjiana hasa mkiwa katika zoni moja, biashara labda nini. Ni kweli pengine wanawake mmekuwa hamna ule upendo wa dhati kwa sababu ni wanawake kwa wanawake?
To be very honest, tuongee tu ukweli. Nafikiri wanawake ni kweli tuko katika nafasi ambayo yani tunaweza kugombana na vitu vya kipumbavu kuliko wanaume. Kwa sababu wanawake it's more of ni viumbe ambavyo wako sensitive sana, na ni viumbe ambao tuko sensitive na ambao tunachukua vitu vidogo na kuvikuza, you understand? Na tuna compete kwa nguvu badala ya kwa akili. You understand? Yani tunaangaliaga sana mionekano ya nje. Ndio maana hata ukiangalia ni swala la biashara, lakini kuna body shaming. We mnene, we sijui nini, we una chunusi, we si, yani it's yani mtu anatafuta mapungufu yako ndo aya highlight ili kujifanya ajisisi. I'm not judging anyone, but nasema kama ambavyo ugomvi ulioniuliza tumeuona wote. Huyu amemsema huyu kwa kutumia fiziki yake, huyu amemsema, lakini ukiangalia ni biashara. You understand? So tuna hilo tatizo. Tuna hilo tatizo. Na naweza nikasema maybe hata mimi naweza nikawa nalo kwa njia moja ama nyingine. Sisi ni wanawake. I'm not better than any other person. Ila my hope ama ni matumaini yangu kwamba tunavyozidi kukua, tutaweza kufikia katika stage ambayo wanawake tunaweza tukakaa katika bustani moja na wote tukavutia, kwa sababu sisi ni maua tofauti na kila mmoja na rangi yake, ana harufu yake, na uzuri wa ua hili hauzuii ua lile, umenielewa? Na kuna huyu ambaye anapenda rose, mwingine anapenda jasmine. It's diverse, umenielewa? So hiyo tunayo, lakini ni matumaini yangu siku moja tutafikia katika dunia hasa ya Tanzania,
Okay.
tukafikia sehemu ambayo tunaweza tukakaa katika room moja kupigiana makofi katika uzuri.
Okay.
Unaamini pengine kwenye kazi yenu hii ya uigizaji isha kutokea siku moja mtu akamkunjia tu Irene kwa sababu anafanya vizuri, anajua kuigiza, ana muonekano, mwanamke mwenzako ambaye mpo katika tasnia moja?
Vitu kama hivyo nakumbana navyo sana, lakini I don't really care.
Unachukuaje zitokee hizo?
Mimi ni mtu ambaye sijaligi sana, lakini sijali kwa sababu mwisho wa siku siwezi nikajiminya kuweza kumezwa na mtu. Yaani kwa kizungu anasema I can't shrink myself to make myself digestible. Choke. Yaani we kamatwa na kitu hapa. Mi ni donge kubwa, meza hivyo hivyo lilivyo. But at the same time kuna wengine ambao wanataka wakuone huko sehemu ile ile kila siku. Sasa katika industry they are not happy. I'm seeing Mimi Mars. Come. Come!
Jengine ningependa kukuuliza kwa sababu ni msanii vile vile. Kumekuwa na kauli nyingi sana mitaani hata kwa mashabiki kwamba wasanii wengi wanakwenda kwa waganga ili kusafisha nyota, kupata mashabiki wengi, ili kazi ziweze kutembea kwa ukubwa zaidi. Na sasa unaona hizo story. Ikoje hii?
Ni ushamba, it's too primitive. Yani vimepita. Na ni kweli hilo jambo, mimi hata wakati naingia katika industry, I'm talking about 10 years ago. Mwanangu watu walipigwa majuju. Unaamka unakaa na mwenzako chumbani, ukiamka unakuta umewekewa mzigo chini kinapumua hivi.
Kwa HIRIZI?
Sana tu.
Kwa mpo kambi au?
Kambi, yes. And mwisho wa siku ndo ile ninayosema, watu wengi ambao wanafanyaga hivyo sio katika wasanii tu, hata pesa za hivyo mwisho wa siku zinaishaga mapema sana. Yaani downfall yake ni ya haraka. Wote waliotumiaga hivyo vitu hawapo katika industry sasa hivi. Sasa hivi it's God win, God did moment. Na mimi napenda niwashauri watu, hata kama mtu unaamini uganga kiasi gani, lakini bila discipline, bila passion, hamna kitu.
Na wote ambao waliweka HIRIZI kwenye mto wako hawajakupata.
Hawajanipata kivipi?
Hawajafanikiwa kwa sababu anakuwekea.
Ninachomshukuru Mungu, mimi ni mtu ambaye ninasali sana. Mimi ni mtu ambaye naamini katika Mungu. Umenielewa eh? Kwa kipindi ambacho nimetoka enzi hizo, mimi hujue kontawa. Umenielewa? Lakini I'm timeless. Niko pale pale, sio kwa ubaya, sishindani na mtu, sikimbizani na mtu. Mbio zangu ni kwangu mimi mwenyewe. You understand? So ni kitu ambacho kinanisaidia, hata wapige ndumba kiasi gani, nitawaacha, si mnataka pale nyie nendeni, alafu mimi taratibu tu. Taratibu kama kobe, tukifika wote tumefika destination, that's all.
Moja ya kitu ambacho wanawake wanapenda ni urembo, muonekano. Hebu tuibie siri, unawezaje kuwa na ngozi yenye rangi moja, yaani nyeupe, hauna hata doa? Unajitunzaje na muonekano wako bado uko vizuri?
Ni Mungu tu.
Kuna namna au maji mengi, mazoezi mengi,
Sina kingine cha kujivunia zapa. Amna, ni kujipenda tu. Self love is very important. I invest in my skin care. Hata kama naambiaga watu kila siku, saa nitazeeka, lakini sitazeeka kwa spidi hiyo. Yeah, because sio kwamba nastopisha, lakini angalau unapokijali kitu ni sawa sawa na gari. Unapokuwa unalijali linakuwa na muda mrefu zaidi. You understand? So hata katika mwili, katika ngozi. Mwili wako unachokipa ndicho hicho. Kwa hivyo kama unaipa mataputapu na ngozi nayo itajibu kimataputapu. Ila kama unaipa vitu vya afya na yenyewe itajibu kiafya kabisa.
au unaogea maziwa?
Hapana.
Mtoto unaogea maziwa ili kuweka ngozi vizuri.
Wapo mpaka leo? Eh?
Wewe alisema yeye anaogea maziwa.
Sasa Uwoya aliongea hivyo enzi zile. Muulize Uwoya wa sasa unaongea. Mama Uwoya amekuwa mtumishi wa Mungu, adanganyi. Enzi zile atakuwa alitupiga bwana baby tini, enzi zile alitupiga sana, lakini sasa hivi naamini atatuambia ukweli. Sidhani kama anaongea maziwa.
Na najua unapata comment nyingi za watu au DM nyingi za watu wakikuuliza ngozi yako unaitunzaje. Unawaambiaje yani?
Nawaambia ukweli, na mimi kuna kipindi ambacho naharibikaga ngozi, by the way, kuna kipindi ambacho naharibika ngozi sifai. Sasa mimi na tatizo la hormone imbalance, wanawake wengi watakuwa wanaelewa. So inapofikia sehemu estrogen na hormones nyingine zinapo vutana, na mimi naharibika. Na kwa kipindi hicho napata matibabu yanayofaa. Yeah, kila mtu anapenda udogo ati. Kwa hiyo saa nyingine tunafanya vitu vingine kwa, unakunywa ma collagen, unapaka ma collagen, vitu kama hivyo.
Unakunywa alcohol?
Siwezi nikasema nakunywa alcohol. Naweza nikasema, siwezi nikasema silambi pombe. Nimeshawahi kunywa. Nitakunywa glass moja ya wine, nitakunywa glass moja ya sana sana cocktail. Tena mojito, one glass. I don't like, sipendi pombe. Yeah, no.
Nataka nijue ngoma ya Bongo Flava ambayo unaipenda kwa sasa.
Ya dini?
Bongo Flava.
Sasa hivi ya juzi kuna ngoma imetoka juzi tu kama siku mbili tatu ya Yami.
Ile ya mapenzi. Why imekuvutia sana? Ukisikia ile ngoma unajisikiaje? Akili yako inawaza nini?
Siwazi, napenda tu mapenzi. Napenda tu mapenzi. Mimi ni mtu ambaye yani nikisikilizaga nyimbo hata sio za mapenzi. Mimi ni mtu ambaye napenda nyimbo kutokana na moments, ya. Like kama hiyo ya Yami. Napenda tu jinsi ambavyo mwanamke anaweza akamwimbia mwanaume wake, kwamba wewe ndo roho yangu. Mimi natembea, unajua watu wanaweza kumuona Irene anatembea, lakini huku nyuma kuna kiboko yangu.
Yupo huyo? Yupo kiboko yako?
Kila mtu anapenda kupenda na anapenda kupenda. So mi nimeshasema mi ni mtu wa mapenzi, napenda mapenzi, napenda kupenda na kupendwa, so yes.
Okay. Inaonekana upo katika hatua ambayo mapenzi yako on fire kwako.
Mi siku zote mapenzi yangu, yani sijawahi. Mi ni yule moyo wote. Kwa hiyo hata tukigombana, tukinini bado hayajawahi kupungua. Nyakati mbaya haimaanishi niliyewahi kumpenda ndo ninayempenda na ndo nitakayempenda. Hajawahi kubadilika. Ni huyo huyo yani. Na anajijua.
Niseme asante kwa time yako.
Asante.